Maimuna sehemu ya 19. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu ya 19 ya simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Sema usinitanie, nitakuumiza sasa hivi. Nikaona hapa sasa huyu ataniua na kosa ni kutokuwepo hapa. Ndo anachojua hapa, lazima nitumie ujanja. Nikasema nilikosea kutokukuaga baby. Sikutegemea kwamba tutachelewa, ni kwamba tulipata misukosuko njiani huko, maana ni Morogoro, kumbe ndani ndani. Gari iliharibika, ndio maana tumechukua siku 3, yani kwenda kuzika na kurudi. Lakini naonesha umeamua sasa kuanza maisha ya kunishuku na kunikaba huku ukinitishia mapanga. Roman, si ndio? Unasema mimi nakusaliti, nikague basi uone kama nimeguswa na mtu. Na mimi kwanza niko bridi. Ilianza njiani wakati naenda, sababu nimekosea kwenda bila kukuaga. Umeamua kuniadhibu, basi niuwe Roman. Nilijitoa ufahamu. Roman aliniachia akasema, unajifanya mjanja Neema, si ndio? Sababu najua nakupenda, ndio unachezea akili yangu, si ndio? Hivi Neema, unafikiria mimi ni mjinga sana na sioni kila kinachoendelea hapa? Neema, umebadilika siku hizi, huniheshimu na kula chakula cha dada wa kazi, wakati wewe ndio ulikuwa unaniambia hutaki nile chakula cha dada wa kazi. Neema, hujali watoto wako, wewe uko busy sijui na nani. Hata tendo la ndoa siku hizi mpaka wewe ujisikie au mimi nikulazimishe sana. Kweli, hata kama sijui kusoma ina maana hata picha sioni kweli? Neema, siku 3 mke wa mtu. Neema, siku 3 mke wa mtu unajiondokea bila kuaga kweli? Na huo msiba umetokea ghafla wakati tu mimi nimeondoka. Neema, kwa nini hukuniambia kabla? Ukaamua kutoroka, si ndio? Nikasema Roman, nimeshakwambia kama unataka kuniua kwa kosa la kutokuaga, niko tayari niue tu. Na unasema nimetoroka. Na unasema nimetoroka. Hivi naweza kutoroka hapa nyumbani mimi kweli? Na kuna ndugu yako hapa nilimwaga. Hayo unayosema kweli? Nakuwa bize na biashara, nachoka. Kuna muda wateja wengi sana wanakuja muda ukiwa umeenda. Unataka nifanyaje sasa? Au nijigawe vipi? Nije nikupikie na muda huo huo nije nikutimizie haki yako ya ndoa. Kwa nini Roman umekuwa mlalamishi? Roman, weka watu wanichunguze uone kama mimi natoka dukani na wewe wanakupa ripoti muda gani natoka na muda gani ujue nafika nyumbani. Mimi sina cha kuficha, najiamini mimi ni mke wa mtu na nimetulia. Nisamehe kwa kutokuaga na kwa kuwa busy sana hadi nasahau majukumu yangu, lakini kuna muda na mimi naona sawa tu, sababu ulisema tutafunga ndoa, lakini mpaka sasa sioni hata ukiongelea. Roman akanitazama akacheka akasema, oh, jambo lako lile umeona uliibue sio? Kwa hiyo umebadilika sababu ya cheti, si ndio? Kwani kitu gani unakosa humu ndani? Au kitu gani sikufanyii kama mke humu ndani? Sitimizi majukumu yangu kwangu. Sitimizi majukumu yangu kwangu humu ndani. Cheti tu ndio sababu, si ndio? Nikasema mimi sijui. Roman akasema, usitake kubadili mada hapa. Kuna mengi sana hayajakaa sawa. Neema, mimi sio mjinga, naomba ujue hilo. Nikasema sikia Roman, hii ni mara ya pili sasa unanisingizia na chepuka, na yote sababu ya mambo yako ya nyuma. Labda nikuambie tu, samahani, ulioa mwanamke malaya akakusingizia watoto, hivyo usimfananishe kila mwanamke malaya kama yule mke wako. Unanisikia? Kuhusu mimi kwenda msibani, kama huamini, mwenye msiba tumerudi naye, naomba twende wote ukathibitishe ukweli wangu. Roman alinisogelea akanizaba kibao akasema, pumbavu wewe, sikukuambia kuhusu maisha yangu na mapito yangu ili uje unitukanie hapa. Wewe Neema, au nikuite Maimuna, wewe ni mtoto mdogo sana, chunga huo mdomo wako, unanisikia? Niheshimu sawa? Kibao kiliniuma kile hadi niliona nyota. Nilijishika shavu huku naogopa hata kujibu. Akasema, usifikiri nimeamini ulioniambia hayo, ila tu naamua siku ipite. Na kuambia hivi, nisikilize kwa makini kuanzia sasa. Macho yangu yako kwako Neema, naangalia kila hatua yako. Nikijua tu kuna hitilafu unanisaliti, Nakushauri kabisa, kama una makando kando jua tu, nitajua na ukijua najua. Nakushauri ondoka kabisa, beba kilicho chako, upotee Neema. Maana safari hii nitahakikisha mmoja wetu anaenda mochwari na mwingine jela, potelea mbali. Siwezi kufanya mjinga tena mimi, umenisikia? Watoto wangu najua watakuwa na kulelewa vizuri. Nimeshawawekea misingi kabisa, ila mimi na wewe mwisho wetu Mungu ndiye ataamua. Nilimtizama aliongea huku machozi yanamlenga kabisa. Niliogopa sana akifuatilia anajua kuhusu mimi na RN. Sitakuwa balaa. Mimi nitauawa jamani. Sasa nafanya nini mimi? Hapa lazima nimwambie baby ili tuwe makini, vinginevyo hapa nitauawa. Lakini mimi simpendi huyu na baby kasema atanijengea na kunioa. Hivyo hapa nianze michakato ya kumwacha huyu, nichukue pesa nimkimbie. Pumbavu hawezi nipiga mimi. Niliwaza hivyo nikaona hapa acha niigize. Nilimsogelea na kumkumbatia nikasema, Roman, najua nimejisahau na kusahau majukumu yangu. Ukizingatia nilikuzoesha, naomba nisamehe na naomba ujue mimi kamwe siwezi kukusaliti, sababu nakupenda sana. Kumbuka tulikotoka mimi na wewe Roman. Umenitoa mbali sana mimi. Najua umevumilia mengi na kunisaidia mengi. Hata nisingekuwa mimi hivi leo bila wewe. Nakumbuka yote hayo na tuna watoto wazuri. Kumbuka sikuwa na familia, wewe umenipa familia. Naanzaje kukusaliti? Nikapiga magoti nikasema, mme wangu, nakupenda sana. Naomba unisamehe. Nitajirekebisha baby, na kuanzia sasa dukani nitakuwa nawahi kurudi na siku zingine siendi, na niko tayari unichunguze sababu sina cha kuficha mme wangu. Niliongea huku navuta kamasi, nilijifanya nalia. Roman alidondosha lile panga lake chini. Mimi nilimsogea na kumshika miguu yake huku nikiomba msamaha. Nikijifanya nalia, nikasema, naumia kukuona na kuumiza kichwa namna hii mme wangu. Wewe ni mpole sana mme wangu. Sijawahi kukuona ukiwa katika hali hii mimi niliyokufikisha mme wangu. Naomba unisamehe sana, sitorudia. Roman akasema, hebu nyanyuka. Nikanyanyuka akasema, naomba ukaoge uje ulale. Nikasema sawa. Nilikimbilia bafuni huku nikihema sana. Nilijua tayari hapa ameshalegea, nimeshaishinda vita. Nikaoga nikarudi sasa chumbani, yeye alikuwa kitandani kalala, ameangalia juu. Nilimfuata na kujilaza kifuani akasema, naomba ulale kimya kimya, sipo vizuri leo. Nikasema bado umekasirika mme wangu. Mimi siwezi kukusaliti mme wangu. Kumbuka wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio kiboko yangu na wewe pekee ndio unamiliki mwili huu. Au umesahau vile ulinitoa usichana wangu? Roman alinitazama nikambusu nikasema, nakupenda sana mme wangu. Na kuahidi penzi letu litazidi kuwa tamu. Sawa. Akanitazama akasema, haya nitaona. Ila jua nimekwazika sana na wewe ndiye wa kunirudisha nikae sawa. Nikasema sawa. Tulikumbatiana tukalala. Siku iliyofuata akasema ataenda kazini kwa kuchelewa. Hivyo na mimi nikaona acha nibaki naye. Na vile sikuwa bridi, nikadanganya nikabidi nijifanye nimemaliza na nina hamu sana na yeye. Uzuri mume wangu anajua anaendaga siku tatu tu. Basi nilimpa penzi zito hadi akawa anaweweseka, anasema ananipenda sana, hawezi ishi bila mimi. Mie hapo bichwa hilo. Tulimaliza kupeana raha, akasema leo natamani kushinda na wewe tu mke wangu. Nataka tuende wote kazini kwangu, kisha tutaenda wote dukani, sawa? Nikasema sawa mme wangu. Roman akasema basi tujiandae. Nikasema sawa. Tulioga pamoja tukatoka na kwenda kula. Alipika manka na muda wote mimi simu nimeweka silent. Baby alitangulia kwenye gari, mimi nikabaki na acha maagizo kwa kina Manka. Ndio nikaona nifungue simu. Nilikutana na meseji kibao za baby wangu na missed call nyingi. Kusoma meseji ilikuwa za lawama kwamba namdhalilisha yupo na wenye kiwanja. Mimi sipokei simu. Kama staki ningemwambia. Nikamtumia meseji nikamwambia hali halisi, akajibu sasa itakuwaje, huyo mwenye kiwanja anataka kusafiri. Nikasema naomba nikuwekee kwenye akaunti yako basi. Akajibu na kutumia ya dogo, maana mimi sijatembea na kadi na niko na dogo hapa. Nikasema sawa. Baba watoto naye akaanza kupiga honi, mimi nikatoka nikaingia garini. Safari ikaanza. Baby alinitumia akaunti namba. Tulivyofika ofisini kwa baby, Nikasalimia watu kisha tukaenda ofisini. Nilikaa kidogo nikamwambia mume wangu, naomba nikatume pesa ya mzigo. Bebi akasema sawa. Basi nitoka uzuri benki zipo njiani, nikaenda kumtumia Ryan pesa yote. Kisha nikampigia akasema sawa, dogo amepata meseji. Akasema kwa hiyo wewe huji kabisa? Nikasema natokaje hapa bebi, huyu ana mawenge na mipango haijakamilika. Naomba tu nifanyie kila kitu na makaratasi muhimu nisainie. Nafikiri mimi na wewe tutaonana kesho. Akasema sawa. Nikakata simu nikarudi kwa mume. Sasa alifanya kazi zake akiwa na furaha. Akamaliza kisha tukaenda dukani. Tulivyofika akasema, baby, mbona duka kama limepwaya hivi? Nikasema nimeagiza mzigo mkubwa baby. Akasema aha, sawa. Basi tulikaa hadi jioni tukarudi nyumbani. Siku iliyofuata nikaenda dukani huku baby akienda kazini kwake. Nilivyofika dukani tu nikampigia simu baby akapokea akasema amechelewa kidogo anakuja. Nikasema sawa. Nilikaa hadi mchana, Ryan hakuja wala kila nikimpigia anasema nakuja mama angu. Kuna issue fulani naifuatilia ya mzigo wangu. Wewe kila kitu chako kiko sawa, nakuja mpenzi. Nikasema sawa. Nilikaa mpaka mida ya saa 10 akawa bado hajaja. Nikasema basi mimi naenda nyumbani, tutaonana kesho. Akasema sawa. Niliwasha gari hapo, si ndo kuigiza tena kwa mume. Niliwahi home mie, nilifika nyumbani lakini palikuwa kimya sana. Hakukuwa hata na mtu wa kunifungulia geti. Nilipiga sana honi, nikaona nishuke. Nilifungua geti nikaingiza gari nikapaki vizuri, nikaenda kwenye nyumba. Sasa mlango ulikuwa umefungwa na funguo. Hao wapo wapi jamani? Au wametoka? Nikatoa funguo nikafungua. Ile kuingia tu mlangoni nakutana na picha zipo chini. Nilistuka kucheki, zile picha ni za mimi na Ronan, yule mchepuko wangu. Picha ni nyingi zimejaa sebuleni hadi dining. Kuziangalia ni picha zingine tuko kitandani uchi, zingine tuko roji, yani hadi siku ile ya harusi. Picha hadi wanavyotusindikiza siku niliyogeuza gauni, picha za kijijini kwetu nikiuza kiwanja niko na bebi, yani picha za matukio hadi nikifanya mapenzi chooni Kariakoo na za kwenye gari. Nilistuka kuziona zile, mwili ulikosa nguvu. Nikawa najiuliza, sasa hizi picha mme kaziona au mimi jamani nafanya nini sasa? Nani kaweka hizi picha? Nilizikusanya zote, yani ni nyingi hata 100 zinafika. Nikaona acha niende chumbani. Nilienda chumbani nikakutana na picha kubwa kitandani. Hiyo ni screenshot ya chati za mimi na RN. Sasa yani nilizuri kahaba wa kuwa najimaliza. Nasema mume wangu mtu mzima sana, haniridhishi na kwanza sijawahi mpenda, ila niko naye sababu ya pesa tu. Nilishika kichwa, hizi ni ndoto au ni kweli jamani? Kama ni ndoto mtu anistue mimi. Nikiwa na zubana angalia picha, macho yangu yakanivuta kuangalia pembeni ya kitanda kuna nguo zangu. Kuzishika zilikuwa zimechanachana zote hadi nguo za ndani. Nilienda chumba cha watoto, hakukuwa na dalili ya wanangu. Nikafungua kabati, hakukuwa na nguo hata moja ya watoto wangu. Nilichoka kabisa. Nilienda chumbani cha wadada, nako hakukuwa na nguo. Ni wazi waliondoka, lakini kote huko nakuta nguo zangu zilizochanika. Yaani nilikuwa na nguo moja tu iliyobaki salama, na ndiyo hiyo nilikuwa nimevaa. Nilidata kwa kweli. Nilirudi chumbani kuangalia dressing table, ipo tupu. Mapochi yangu hakuna hata moja. Huyu mtu kweli ni yeye kafanya haya? Nilishika simu nikampigia Manka, akapokea akasema, unasemaje wewe malaya? Nilishtuka nikasema, unasemaje wewe Manka? Unajua unaongea na nani? Akasema, kwa nini nisijue? Najua naongea na malaya mbwa aliamua kumsaliti mjomba wangu waziwazi. Unafanya ujinga wako hadi chooni. Hivi wewe mwanamke unaniona mimi mjinga sana eh? Unadhani sijui siku ile ya harusi kama ulienda kufanya na mwanaume wako yule? Kwa taarifa yako, Sanga aliniambia kila kitu siku ile ile, na nilikuona sana umegeuza gauni kwa wengi ambao ulikuwa nalo, nikakuacha ili mjomba akuone akutimulie mbali. Nilikaa kimya, sikumwambia mjomba sababu nilimwonea huruma. Naam, hiyo ndiyo sehemu ya 19 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Maimuna.